Hili huwa ni shirikishi. Mimi nimefurahi sana kwamba leo asubuhi nimekutana na vyama vya siasa na vyama vya siasa ni wadau muhimu sana katika zoezi hili. Tunawaomba wateue mawakala mahiri katika kushiriki kwenye zoezi hili, na mawakala wale tunataka wawe mawakala ambao wanatoka maeneo ambayo wanafanyia kazi. Lengo ni kutaka hao mawakala wasaidie katika kuidentify watu wanaokuja kujiandikisha au kuboresha taarifa zao. Najua kwamba zoezi hili linahusu raia wa Tanzania tu. Sasa mawakala wa vyama vya siasa wanaotoka kwenye maeneo husika watasaidia kuidentify kwamba huyu anastahili kuandikishwa au la, kwa sababu anakuwa mwenyeji wa eneo hilo. Yeye ndiye anakuwa anajua huyu ni Mtanzania na huyu sio Mtanzania. Kwa hiyo nimechukua fursa hii kuvisihi vyama vya siasa vichague mawakala watakaoshiriki kwenye zoezi hili katika maeneo ambayo wanatoka.
Jambo la pili labda niseme pia kwamba uadilifu sasa. Yaani kuna kufahamu lakini kuna kuzingatia kwenye utendaji, kwenye uadilifu. Tufanye kwa uadilifu, tujiandae. Hii mafunzo ya afisa mwendeshaji amesema tarehe 11 anaweza kaanza. Leo ni tarehe 7, sio mbaya. Hapa katikati kuna weekend pia, kwa hiyo sio mbaya. Kwa hiyo tujiandae vizuri kwa ajili ya kufundisha hawa watu ambao ndio watakao kuja sasa, ndio watakao kuwa high table, kwa sababu hivyo vituo ndio high table yenyewe. Kwa hiyo ndio watakao kuwa wanawahudumia wale walengwa wetu ili waweze kuhamasika na kuja kujiandikisha.